Upasuaji pale mpaka uwe na 300,000 hata 4. Kiomba risiti kwamba jamani tupeni sasa risiti, risiti hamna. Mimi nimefikia mwisho, nasema leo mheshimiwa mtaondoka naye.
Kweli asubuhi yake niliuza viti, nikapeleka ile hela. Nilipopeleka ile hela, majibu yaliyokuja, nesi mwingine akasema walishindana tu lugha, dawa mbona zilikuwa zipo tu. Ndo hilo iliniuma mimi. Wewe kama ni nesi, wewe kama una afisa gani, wewe ujue ulichokisomea, wahudumie.
Kwa kama lilivyo, naenda kulifikisha kwa mkuu wangu aliyenituma na taratibu zingine zitafuata. Lakini kimsingi hii sio bei iliyoidhinishwa kwenye zile bei elekezi. Karatasi imebandikwa pale ya bei elekezi kwamba ukitaka kufanyiwa hiki unatakiwa ulipe shilingi hizi, ukifanyiwa hiki lakini upande wa upasuaji ni shilingi 100,000 tu na sio zaidi.
Wananchi wanafika mahala wanamchukia Mheshimiwa Rais kwa sababu ya watu wazembe wanaofanya makusudi. Mwambie mkurugenzi na DMO wamchukue huyu mtu wananchi ambao hawamtaki, wamtafutie jimbo, sio jimbo la Ushetu, wamtafutie sehemu ya kumpeleka. Nimeenda mpaka kwenye store za dawa, dawa zipo. Nimeenda Ukune kwenye store ya dawa, dawa zipo. Nimeenda pale Uyogo, dawa zipo. Nimeenda Mbika kwenye store ya dawa, dawa zipo. Nimeenda hapa, nimezungulia store ya dawa, dawa zipo.